Bwana, mambo vipi? Bwana, tujiulize kitu kimoja. Hivi inakuwaje labda umepaki gari yako pembeni ama pikipiki yako ama chombo chako cha moto, alafu kuna mtu anakuja na kiiba ikiwa funguo unazo wewe mwenyewe mmiliki? Yes, bwana, leo tumekuja kipande cha Kimara kwa ndugu yetu anajulikana kama Pikipiki Used, moja kati ya wataalam ambao leo atatupa elimu ni kwa namna gani wewe mtumiaji wa chombo cha moto unaweza kutambua kwamba hiki chombo cha moto unachotaka kuuziwa ni feki ama kimeibiwa ama kimetoka kuporwa kutoka sehemu fulani, au sio bwana? Lakini pia atatupa elimu kuhusiana na namna gani wezi wa pikipiki ama bodaboda wanaweza kuiba pikipiki ikiwa imezimwa na wakati huo funguo unayo wewe mmiliki. Na huyu si mwingine anajulikana kama Pikipiki Used kutokea kipande hiki hapa cha Kimara. Tuko naye leo, atatupa elimu kuhusiana na wizi wa bodaboda, lakini pia kuhusiana na ajali ambazo zinatokana na chombo cha bodaboda. Bwana ndugu yangu, inakuwaje kaka? Shwari kama kawa.
Shwari kabisa. Kama kawa.
Sogea kwa hivi ndugu yangu, tukae vizuri bwana, hapa tupige story, maana kuna mambo mengi sana ya kuzungumza na mengi ni mazuri. Mambo mengine vipi lakini?
Mambo mengine fresh kabisa Mchaga. Tunakoma.
Tukae kwa hapa, sogea kwa hapa ndugu yangu. Bwana, leo sisi tumekuja hapa kupata elimu kuhusiana na masuala mazima ya pikipiki. Tukasema tuje kwa ndugu yetu Pikipiki Used kwa ajili ya kutupa elimu, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo vinatokea kwenye mitaa, au sio bwana? Watu wanaibiwa sana pikipiki na vitu vingine kama hivyo. Tupe elimu. Cha kwanza, mimi nataka kununua pikipiki, au sio bwana? Kwa mtu anataka kununua pikipiki, nitajuaje kama pikipiki hii imeibiwa ili nisije nikaingia kwenye matatizo?
Jinsi ya kugundua pikipiki za wizi kuna njia mbalimbali ambazo sisi pia tulitenga muda wa kuzisoma na kuzigundua. Kwa hiyo sasa hivi tunapita baadhi ya media kuanza kutoa elimu. Kwa mfano, sisi tunaangalia engine number, pia tunaangalia chassis number, lakini pia tunaangalia document kadi. Ile kadi ya pikipiki sisi tunaifahamu, ikiwa copy tunaijua, ikiwa original tunaifahamu, na pia ikiwa mkeka. Mkeka tunaita kwa sababu wanakuwa wanazifanyia modification. Yaani wana tabia ya mtu anataka kadi ya chapchapu, anafanya mpango wa kule kwenye makao ambao wanatengeneza hizo kadi, wanampa copy la kadi, yani kama nitaonyesha karatasi fulani ambayo inakuwa haijatimia na ina vipengele. Kwa mfano tini ya yule mtu inakuwa haionekani, haipo. Unakuta hata ile blue card, ile rangi inaonekana pia njano njano kwenye copy na kwa imefifia. Kwenye OG inakuwa ipo very, very smooth inaonekana. Yes. Kwa hiyo pia kuna vitu vingi pia tutagundua kama kwenye mfano kwenye chassis number au engine number. Zamani walikuwa wanapiga puti, walikuwa hawapigi misasa, wanapiga kwenye chassis number.
Hapo kwenye nini tunazo?
Watu zamani walikuwa wanapiga puti, wanapiga puti na kuwa ni smooth kama plaster wanapiga, alafu wanacholea namba. Sasa namba wanazochora wanatumia mashine, wanatumia mkono kuchora. Kwa hiyo lazima zinapishana, zingine zinakuwa ni kubwa, zingine ndogo kidogo, zinakuwa hazipo kwenye mstari mzuri. Kwa hiyo unagundua hii ni ya magumashi. Siku hizi wamekuja na njia mpya, watu hawatumii sana puti. Sasa hivi watu wanatumia msasa laini, msasa laini ambao wa mashine ya kithmus inakuwa smooth kweli kweli, kiasi kwamba hata akipiga pale akicholea zile namba, uwe makini sana kujua kwamba hii imechorwa hii au hii ni ya mashine, uwe mtundu sana.
Okay, kwa mfano sasa, labda kwa wale ambao hawafahamu, chassis number kwenye pikipiki inakaa sehemu gani?
Chassis number kwa mfano hapa anaifungua fundi hapa, hii ina sehemu ya chassis number hapa. Chassis number imekaa upande huu ambao inaonekana hii hapa. Chassis number imekaa upande huu.
Aha, huko eh. Ah, okay.
Inaonekana hapa chassis number. Sasa hizi kuna wakati ukishapiga msasa laini sana unagundua kwamba hizi namba hapa zinakuwa zinapandana pandana, zingine kubwa, zingine ndogo, zingine nini. Kwa hiyo zinakuwa zinapishana pishana. Kwa hiyo kujua hii ni ya magumashi kwa staili hiyo ni rahisi kufahamu kwamba hii sio ya halali. Yes.
Okay, kwenye engine, tukija kwenye engine number naona.
Namba napo unakuja chini huku kuna kipengele kama hapa au upande wa kule sasa.
Ah, okay.
Upande wa kule au kwa hapa ni upande wa kule pia.
Upande wa kule sawa. Hizo ambazo tunaonyesha watu.
Onyeshe. Kwa mfano hii TVS engine namba yake inakaa hapa juu hapa. Ni rahisi kuiona. Hii engine number TVS inakaa hapa kwa juu.
Ah, okay.
Ila kwenye upande wa box inakaa kwa hapa chini kwenye gear lever.
Ah,
Inakaa kwa chini hapa. Unaona engine number. Sasa hizi wao wanachokifanya hizi zote hizi wanazipiga smooth.
okay.
Kwa hiyo zikipigwa msasa laini ule anakuja anacholea tu, anafanya kuchola tu kwa mkono. Kwa hiyo zinakuwa zinapishana, zinakuwa kubwa na ndogo. Yes.
Okay.
Vitu kama hivi.
Ambapo mwingine ndio kwenye kadi sasa.
Sasa kwenye kadi hapa, kwa mfano kadi ninazo. Max, naomba kadi. Kwa mfano kadi ninazo hapa, unaweza kaona.
Njoo kwa hivi tukae vizuri.
Kwa mfano huu Tunasemea mikeka, huu ni mkeka sasa. Umeona eh? Hii ni kadi ambayo sio original, huu ni mkeka.
Sasa hii ni kadi fake yani.
Hii ni kadi feki. Alafu hii ni kadi original ya pikipiki. Nadhani hata tofauti unauona kuna hizi kadi, kuna hizi blue card. Umeona hii ina lamination, hii hapa haina lamination, lakini ukiangalia katikati hapa kuna wino huu. Unakuja kunakuta kuna wino huu, unaona huu? Wino wake huu unaona tofauti. Huu ambao uko hapo unjano huu na huu ni tofauti sana.
Hii imekoleza.
Hii sasa hii ndio yenyewe, hii ni blue card kabisa. Hii ni mkeka tunaita. Hii ni copy ya kadi. Sasa ili kugundua hii ni copy ya kadi, kwa mfano ukija kucheki hapa kwenye chassis number, umeona hapa kuna pamoja na nyota hapa. Huku hakuna nyota. Kuna hii MD ngapi ngapi, unaona hizi MD hapa hakuna nyota, ila hapa ipo nyota tayari ni ya magumashi, ni ya moto. Unaelewa vizuri? Hii hapa TIN number inaonekana hapa. TIN number hii hapa, si ndivyo? Lakini hapa TIN number haina. Kwa hiyo tayari ni mkeka hii. Naelewa vizuri, hii ni copy, ni fake. Sasa mtu akija kukuuzia na kitu kama hiki hapa, na kwa ni rahisi kujua kwamba hichi hapa ni sicho, hichi hapa ndicho. Ya, na vitu vingine kama mimi nilivyokuja hii pikipiki kwanza nilifuatilia, mimi huwa nazituma HRA muda mwingine hizi kadi zinakaguliwa. Kwa hiyo kwa hapa kuzifahamu zaidi unaweza ukachukua ukatazama juu hivi kwenye jua. Hata ukiangalia hivi kuna vitu vinaonekana kwa ndani hivi, hauoni maduara kwenye hii kadi. Kuna maduara kama shilingi yaonekana, umeona eh? Hamna. Ila ukicheki hii kuna maduara unaona mengi sana kwa ndani. Umeona maduara kama shilingi haya.
Yes, ni kweli.
Maduara umeona eh? Mengi sana haya.
Mengi.
Sasa hii ndio original card. Kwa hiyo blue card inakuwa na maduara na unayaona kama shilingi.
Okay.
Yes, na mkeka unakuwa upo mwepesi, ni kama karatasi tu ya umeona? Hauna kitu. Huu ni mkeka.
Sawa sawa.
Yaani mpaka wakuwa unamuona tu. Ila hii kidogo imekoza.
Ndani ukiweka hivi una
Unaona maduara ya mashilingi shilingi unayaona maduara mengi sana, umeona haya? Mengi sana maduara maduara. Sasa hii ndio kadi inakuwa ni original sasa.
Okay, mimi nadhani hii inaweza ikawa ni njia rahisi zaidi ya kujua kadi original na kadi feki kwa wewe mtu ambaye unataka kununua pikipiki kwa mtu.
Ndio.
Kadi original ukiiweka hivi kwenye mwanga hivi kwenye jua utaona kuna maduara kwa mbali kama mashilingi shilingi fulani.
Kwenye mwanga
Lakini kadi feki ukiinua hivi yale maduara hauyaoni.
ukiinua hivi
Eh bwana, leo tumepata elimu tunasanuka. Kwa wewe ambao unataka kununua pikipiki alafu mtu anakupa kadi alafu uelewi ipi kadi feki na original, unaweza ukaweka kwenye jua hivi alafu kaangalia utajua vizuri. Sawa.
na kadi feki mara nyingi zinakuwa hazina TIN number. Kwa hiyo hilo wajue sana watu. TIN number zinakaa sehemu kama hii. Kwenye mstari hapa kunakuwa kuna TIN number inaonekana maeneo haya hapa. Sasa kuna free kuna TIN number maana ujue kadi ni ya moto magumashi. Alafu pia hata mpangilio wa ukicheki mpangilio wa huku na huku. Umeona huku umepangiliwa vizuri, huku umepangiliwa kimagumashi upande huu. Umeona eh? Yaani hiki kimepangiliwa kisomi huku kama vile michezo michezo imefanyika fanyika tu. Yes, kwa hiyo kuna tofauti kama unataka muone. Mtu anajua hapa ni kadi halali, hii ni feki, kwa staili hiyo unaweza kuwa unajua pia.
Okay, sawa. Kumekuwa kuna matokeo ya ajali nyingi sana na kipindi cha nyuma mtaani kumekuwa kuna maneno kwamba ukienda hata kwenye hospitali kama Muhimbili pale, ukienda kwenye wodi kama ya mifupa kama Moi, unaambiwa kuna watu wengi sana ambao wamepata ajali za bodaboda. Watu wengi sana wamepata ajali za bodaboda na watu wamekuwa wakiwashutumu madereva bodaboda kwamba mara nyingi wamekuwa ni watu ambao hawajatulia barabarani, wanafujo nini, na ndio maana mara nyingi wanakuwa wanapata ajali. Labda tupate elimu kutoka kwako pia kuhusiana na hili, na huyu ambaye anatazama pia ajifunze kwenye masuala ya ajali za bodaboda. Mara nyingi unahisi huwa zinatokana na nini?
Si urafu, madereva wako rafu actually, wanakuwa rafu kuna wakati kiukweli. Lakini pia kuna wakati mtu anakuwa yuko very smart, sio rafu, na anatii vigezo vyote vya ambavyo vinatakiwa vifanyike barabarani. Yaani anatii zile sheria zote. Lakini unakuta anapata ajali, afu anapata ajali mbaya zaidi, unajua? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa sprocket, nyororo, ile complete yote sprocket. Ile ina tabia ya kwenda na kuisha. Na kitu ambacho kinazuia nyororo isiishe ni ile chain box, ile mfuniko chain box inaonekana ile. Sasa chain box inapokuwa pikipiki haina chain box, nyororo inakuwa inapata michanga. Hasa kwenye kipindi cha mvua unaweza kukuta nyororo ikishapata michanga mingi inakuwa inakufa, inaisha, inachoka. Kwa hiyo inapokuwa imechoka sprocket, unataka utoe weke nyingine, alafu ni bei rahisi, inauza shilingi 19,000 mpaka 20. Kama ikishindikana kabisa hata kile kidogo kispocket kile ambacho kinakamata nyororo kile huwa kinakufa, kinauza shilingi 3,000. Hasa madereva wengi wanafeli kwenye kile kuna wakati. Au mwingine anaamka asubuhi anakuta nyororo yake imelegea, lakini sababu ana haraka anawasha chuma anaondoka. Kwa sasa unakuta akifika barabarani mbele kuna gari, nyuma kuna gari, nyororo yako ilikuwa imelegea. Bahati mbaya ikachomoka ikaja nyuma ya tairi, alafu ilikuwa kuna mwendo anakimbia. Nini kinachofuatia? Ni kuanguka na kupoteza maisha hapo, huwezi kupona, unajua. Kwa hiyo kuna wakati ajali nyingi zinatokea kwa staili hii, lakini sasa askari akija kukuta ajali pale, ni wazi kwamba anasema bwana dereva alikuwa yuko rafu, sababu unakuwa ulikuwa na speed, ulikuwa unakimbia. Alafu mbele kuna gari, nyuma kuna gari. Kwa hiyo kiuhalisia mtu kujua sababu kile chanzo kabisa chenyewe cha ile ajali Mtu kujua ni kazi ngumu sana kwa wakati huo, lakini kiukweli sprocket zinaua watu wengi sana. Na tena nilikuwa natamani hata serikali ingeingilia kati ianze kutoa sana elimu juu ya vitu kama hichi. Yaani sprocket ingekuwa inazingatiwa sana. Yaani hata askari kukamata kwanza anakuambia nitazame sprocket yako. Na kuigundua kama imechoka, kuna wakati kilegea ukiwa unatembea unasikia inapiga kelele, inakwaruza, inapiga kelele kabisa. Yaani inakwaruza. Kwa hiyo kama ni abiria umepanda cheni inakwaruza cheni kwenye pikipiki, mwambie bwana kakaze hiyo cheni. Sababu pia kilegea ni tatizo, na pia ikichoka ikiwa imeisha meno kile sprocket ni shida pia, sababu nyororo ina tabia kuhama kutoka, kwa sababu imeisha meno. Inahama, ikihama inarudi nyuma kwenye tairi la nyuma. Kuona jiviringisha. Ikijiviringisha pia inajipiga breki ya ghafla na ulikuwa unakimbia au ulikuwa na speed. Kwa hiyo ukipiga breki ya ghafla una abiria nyuma kuna gari, mbele kuna gari, upo katikati, lazima ikupe shida sana hapo. Lazima upoteze maisha. Ya, kwa hiyo sprocket ya kuzingatia sana. Ya.
Na mimi bwana, kuna utaalamu mwingine ambao natamani nifahamu kutoka kwako. Mimi bwana, nimeenda na chombo changu sehemu nimekipaki, au sio? Nimetulia, nimekizima, nimefunga. Alafu nakuta labda narudi pale kwenye ile eneo, chombo changu sikikuti. Na nilikizima. Hii utaalamu hii, namna ambavyo wanaiba hapa, huo wanafanya nini hao? Huu uhalifu unatendeka katika namna gani? Yaani pikipiki yangu nimezima, funguo nimeondoka nayo, alafu narudi sikuti.
Ndio. Hasa hiyo ilibidi ningefumua fumua nyaya za pikipiki iweze kuona, lakini kwa kifupi tu labda tuambie tu watu, kwa mfano pikipiki ikiwa,
Hamna pikipiki ambayo unaweza tukaona hapa namna ambavyo labda ime nini, imezimwa. Aha, sawa sawa, iweke vizuri tafutuone eh.
kwa mfano hapa hii inaonekana iko hivyo sababu bado inafanywa service. Hii raba inakuja inafunika mpaka kujuu kote, mtu kujua kama hapa kuna waya kidogo ni mpaka afungue hichi kitu. Kwa sasa hapa sisi tumezichana ili pia kuonyesha watu kuna waya hizi mbili hapa, hii nyeupe na hii ya udongo. Hizi waya ukizikata tu hivi hizi waya, pikipiki inawaka. Kwa hiyo inakuwa tayari iko free kuwaka na kuondoka. Kwa hiyo maana mtu akiwa pikipiki yake asitegemee sana, labda pia uweke lock steering, lakini pia hata ikikaa lock steering mtu pia anavunja hii, anakata anaondoka. Usalama wa pikipiki ni mdogo sana kwenye upande mzima kusema umepaki afu umeenda sehemu ya mbali au uko ndani uko wapi. Kwa hiyo kupanda usalama sio sana, uwe tu karibu nayo pikipiki yako kifupi. Yes, sababu mtu kuchomoa hizi waya hapa na kuamsha pikipiki yako kuondoka nayo dakika 0 tu. Yeah.
Dai bwana, mimi nadhani leo tumepata darasa tosha sana. Bwana, kwa mtu ambaye labda anahitaji kupata darasa kutoka kwako ndugu yangu Emmanuel, anakupataje?
Anza kanicheki kwenye Instagram kwa jina la Pikipiki Used Tanzania Company Limited Instagram. Na pia kanipigia simu au kanicheki WhatsApp nikampa elimu na tukaongea vingine, hata kama anataka kwenda kununua pikipiki sehemu niende naye nikamkagulie, pia inawezekana kwa 0714 91 77 77.
Bwana, nadhani leo tumepata elimu ya kutosha kuhusiana na masuala ya wizi wa pikipiki, namna gani ambavyo watu wanaiba pikipiki, namna gani ambavyo ajali nyingi zimekuwa zikisababishwa na mnyororo, mtaalamu mwenyewe amesema sprocket, ule mnyororo wa kwenye pikipiki, au sio bwana? Mimi naitwa Mchaga OG, leo mimi nimekupa elimu, au sio bwana, kutokea kipande hiki hapa cha Kimara kwa ndugu yetu Pikipiki Used, au sio bwana? Tuendelee kuwa makini, tuendelee kupata elimu kutoka kwa Pikipiki Used. This is OG.